Wa an al-Mughirati ibn Shu'bah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khudhil idawata fantalaqa hatta tawara anni faqada hajatahu, muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'ba, Allah muiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudhil idawa, chukua chombo cha maji. Alimwambia kijana wake, chukua chombo cha maji. Fantalaqa hatta tawara anni, akaondoka Mtume mpaka akajificha kwangu, akajificha na mimi, maana yake mpaka akapotea, simuone alipo. Hatta tawara anni, mpaka akapotea kwenye macho yangu, kenda mbali huko akajificha kabisa. Fakadha hajatahu, kisha akakidhi haja yake baada ya kuwa amejificha na macho yangu. Bado hadithi hii inasisitiza yale tuliyosema kwenye hadithi iliyopita. Maana yake usikidhi haja kwenye macho ya watu, si katika adabu za kukidhi haja. Katika adabu za kukidhi haja ni mtu kukidhi haja akiwa faragha peke yake, aonekane akiwa peke yake. Labda wale wanandoa hao hakuna tatizo, hao hakuna tatizo. Lakini watu wengine wa kawaida kushuhudia maumbile yako kwa sababu ikigezo tu wakidhi haja, hili sio katika adabu za kukidhi haja, hatukufundishwa hivyo. Kwa hiyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhil idawa, chukua chombo cha maji. Fantalaka hatta tawara. Al-Mughira ibn Shu'ba anasema Mtume akaondoka akaenda akaenda mpaka akajificha na nisimuone. Faqadha hajatahu, na akakidhi baada ya hapo haja zake huko, mimi simuoni tena. Lakini tumeenda wote, nimebeba chombo cha maji, fika huko mbele akachukua chombo chake akaendelea huko, akapotea kwenye macho yangu. Wanasema ulama, kana Rasulullah idha dhahaba alqada liqada'i alhaja, ilikuwa Mtume anapokwenda kukidhi haja yake, abada hatta la yarahu ahad, alikuwa anaenda mbali mpaka aonekani na yoyote. Waqad rawa Ibn Majah an Jabir, Ibn Majah amepokea kutoka kwa Jabir bin Abdullah qala, amesema kharajna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi safar, katika safari. Fakana la ya'ti al-buraza, na alikuwa Mtume haendi sehemu ya kukidhi haja, hata yaghiba, mpaka aende mbali zaidi, apotee. Fala yura, awe haonekani, anaenda mpaka anapotea kwenye macho ya watu, haonekani. Wali Abi Daud, na imekuja katika riwaya ya Abi Daud, kana idha arada alburaza, Mtume alikuwa akitaka kukidhi haja, intalaka, uondoka kwenda mbali, hata la yarahu ahadun, mpaka aonekani na yoyote, enda mbali kabisa. Hata wale vijana wake wanamhudumia kumbebea vyombo vya maji pia hawamuoni huko alikokwenda, mpaka amalize washtukizia Mtume huyu karudi. Lakini tofauti, watu wengi hawafuati adabu kama hizi, hasa wale ambao kukidhi haja kwao si katika vyoo. Utakuta mmoja ajisaidia pale, mwingine yuko pale, mwingine yuko pale, unaweza kusema watu washindana, yule amuona yule na yule amuona yule. Sio katika adabu za kukidhi haja, si katika Uislamu. Ustaarabu, Uislamu umekuja ni dini ya ustaarabu, kuchunga heshima za watu. Waweza ukamkuta baba ajisaidia pale, mwana ajisaidia pale, au mama ajisaidia pale, mtoto ajisaidia pale. Hasa zile sehemu ambazo Hawatumii vyoo hivi kama vyetu vya mijini humu. Watu wanakidhi haja ovyo ovyo tu. Kwa hiyo imeenda ni mazoea mpaka watu hawaogopani wala hawaonani haya, wameliona kama jambo la mazoea la kawaida. Lakini hii si katika ustaarabu ulioletwa na Uislamu. Uislamu umeleta ustaarabu, hata kama mwakidhi haja kwenye sehemu za tambarare, sehemu za nje zilizokuwa nyeupe, ajitahidi mtu kukaa mbali na wenziwe, watu wasimuone. Ma yufiduhu alhadithi, chenye kufidishwa na hadithi hii, awalan mashru'iyatu listinjai bilma'i kama taqaddama, sheria ya kustanji kwa maji kama ilivyotangulia. Thaniyan, faida ya pili, annahu yanbaghi tawari inda qadha'i alhaja, inatakikana mtu kujificha katika kukidhi haja, ajifiche. Alhamdulillah, mijini humu tuna vyoo, mtu akiingia chooni humu hakuna anomuona. Alhamdulillah, ni katika adabu ya kukidhi haja, mtu ajifiche, sio kujionyesha.